Ebana, mfuatiliaji wa King Paul TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Leo naweza nikasema tunayo furaha kubwa sana kuweza kumkuta Khalid akiwa katika namna ambayo wengi tulitamani aweze kuwa nayo. Kwa hiyo ni jambo la kheri na Mwenyezi Mungu ametenda, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tupo na Sauda, atatuambia mambo mengi sana kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yakijitokeza kwa upande wa Khalid mpaka kufika sasa. Sasa nikuombe tu, yani leo sijui nisemeje, si mimi mwenyewe na furaha ya kutosha sana. Nikuombe tu uungane nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Usisahau kuweza kusubscribe na kuturn on notification, mambo yatakuwa poa kabisa. Sijui nianze na nani? Nianze na Sauda kwanza. Khalid ndugu yetu, na hamu sana kuzungumza na wewe, lakini wacha kwa niweze kuzungumza na Sauda. Sauda, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Okay, sawa. Kwa hii neema ambayo nimeikuta hapa, ningependa pia niweze kuwaita ndugu zangu kwanza. Kwa hiyo kwanza niwaite na ndugu zangu. Sauda, kuwa na amani, relax. Khalid ndugu yangu. Pole sana se. Ya, ndugu zangu naombeni mpite hivi. Piteni tu, ingieni hivi. Yes. Karibuni tu. Hapa tupo na K2, tupo na jirani kwa namna moja ama nyingine. Sauda, utanisamehe kama nimeweza kuleta huu ugeni. Najua Khalid pengine labda kuna vitu ambavyo hawezi kuvielewa kwa sasa. Huu ugeni upo kwa ajili yako na kwa ajili ya Khalid pia.
Subiri kwanza. Kwa jambo hilo mimi siwezi nikakusikiliza.
Kwa nini?
Mimi hawa sitaki kuwaona. Kwa sababu wamenifanyia mambo mengi tu ambayo sio mazuri. Hao wote wawili watoke nje tu.
Na mimi ndio maana nimeomba kwamba waweze kufika hapa kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba inakaa sawa.
Mimi naomba hao watoke nje. Nendeni nje.
Ungepokea basi hata zawadi kidogo.
Mimi sitaki zawadi yoyote, nataka tu hao watoke nje. Nendeni nje. Naombeni tu, nenda nje. Nimesema nenda nje.
Sauda, nisikize mimi basi. Nimekuja nao mimi leo.
Nendeni nje.
Hawajaja kwa mipango yao.
Nendeni nje.
Sauda, nisikize basi. K2.
Huyo K2 mwache tuongee mimi na wewe, nenda nje. Haya huko haya huko hayakuhusu.
Sauda, sikiza nikwambie kitu kimoja. Hao ni naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine wamekusupport pia, usiangalie makosa peke yake. Khalid.
Najua kama amenisupport lakini kwa mambo kwa K2 kwa jambo alilofanya na yule mwenzake, siwezi kwa kweli. Sitaki kuwaona.
K2. Hebu njoo.
Asiingie ndani, ashie hapo hapo mlangoni.
Usifanye hivyo Sauda bana.
Asimama hapo hapo, nenda wapi?
Hebu mkabidhi kwanza. Lakini
Shika, wewe shika kwanza. Vitu vingine chukua.
Sitaki. Sitaki. Mimi wewe sitaki kukuona wewe wala msaada wako wote, nachotaka wewe uondoke.
jirani vipi?
Wote siwataki kuwaona.
Zulfat.
Sauda, naomba uchukue hizi huu mzigo. Wewe chukua tu. Sawa, mimi hautoniona tena, haina shida. Mimi nimekuja kwa ajili ya kakako, mimi sijaja kwa ajili yako.
Nenda nje. Kama umekuja kwa ajili ya kaka yangu, subiri kaka yangu atakapotoka nje tu ukaongee naye. Ila sio kuingia mundani.
Kwa Khalid akitoka nje anaweza akazungumza naye.
Siwezi kujua, labda anaweza akataka kuzungumza naye, ila sio mimi. Yeye labda kama akitaka kuongea naye, waende huko nje, ila sio mundani.
Basi Kimpo, kwa sababu mimi nimekuja kwa niaba ya Khalid, haina shida. Mimi ngoja nisubirie tu nje hapa. Unaona, sije nikaonekana kijana ambaye
Wewe hiyo ndizi ulibeba kwa ajili ya nani?
kwa ajili ya Khalid tu.
Kwa ajili ya Khalid.
Ya, hivyo tu.
Sauda, unajua ulivyonipa taarifa kwamba Khalid yuko sawa, nikasema niwabebe ndugu zangu tuweze kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine na akashuhudia, kwa sababu nao walikuwepo mwanzo mpaka mwisho, japo kuna makosa yalikuwa yamejitokeza. Ni kweli, si binadamu, tusameane bwana.
Sahihi kabisa.
Kusameheana ipo, ila lakini nategemea na hilo kosa lenyewe. Ila kwa kosa alilofanya huyu na mwenzake, wasubiri huko nje.
Njoo hivi, njoo.
Wasubirie huko nje.
K2, sikia nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Najua hili jambo kidogo linahitaji nafasi kidogo ya kuweza kulizungumza kiundani. Zulfat, usijisikie vibaya. Usijisikie vibaya kabisa.
Bwana vipi?
Salama. Pole mengi kwanza. Usijisikie vibaya. Mimi mpaka nashindwa cha kufanya. Hebu tuende kujaribu tena.
Sauda, K2 njoo. Njoo, njoo hivi. Mimi nakuomba kitu kimoja. Mimi umeona nimefika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha swala la uzima wa Khalid. Na sitaki kumsumbua Khalid kwa sasa kwa sababu tuna mengi ya kuzungumza naye, si ndio? Tumefika hapa nje. Kama hautoruhusu mimi niingie ndani, basi ni sawa sana kutoruhusu hawa ndugu zangu wasiingie ndani. Kama hautoruhusu hawa, basi na mimi pia sitoingia ndani. Na utajisikiaje nikifanya hivyo?
Nitajisikia vibaya, ila mimi nataka wewe uingie ndani, ila hawa sitaki waingie ndani kwetu.
Kwa nini Sauda?
Sitaki tu waingie ndani kwetu.
Zulfat alikosea kitu gani kikubwa?
Anajua mwenyewe alichonikosea na huyu naye anajua naye alichonikosea.
Zulfat njoo, njoo.
Yaani wote kila mtu anajua kosa lake hapa alilofanya.
Hebu Zulfat tuambie nini ambacho ulimkosea Sauda kikubwa?
Kama nilivyokuambia, yeye ametafsiri kwa maana yake na mimi natafsiri kwa maana yangu. Ana haki ya kuwa hivyo kwa sababu ana mambo mengi na ana mawazo mengi. Kwa mimi kwa upande wangu mimi sina kinyongo. Kwa upande
Sauda, kaka kashapona, umesema kabisa kwamba yuko sawa saizi. Kwa nini tunarudi kule? Na sisi Khalid ndo mlinzi wako. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kujitokeza mambo mengine. Hebu angalia K2. Japo leo kaleta ndizi ni sawa, lakini hata kupokea. Unajua mtu akishawekea nia kwamba hichi ni kitu cha mtu fulani, alafu anakuja kuletea upokei, inakuwa sio vizuri. Na yeye amesema kwamba anamletea Khalid. Basi ungepokea kwa niaba.
Siwezi kupokea kwa sababu yeye kwanza kashasema anamletea Khalid. Sasa subiri kaka Khalid akishatoka huku nje, sijui watakutana wapi wenyewe, atampa hiyo mizigo yake. Ila mimi siwezi kupokea vitu vya huyu wala vya huyu. Kwa sababu wote matendo yao wafanya wanayajua. Na nahisi kabisa wamekaa huko wamekusanyana, wameletana. So, wewe hujaleta wewe, ila hao wamekaa huko wamefikiria wenyewe, wamekusanyana, wamekuja hapa.
Sikia Sauda, sikia, siwezi nikaongopa. Mimi ndo nimewapigia simu. Na aliyekuwa wa kwanza kumpigia simu ni Zulfat. K2 aliniambia kwamba kuna mission anazifanya, lakini nikamuomba aweze kuachana nazo ili aweze kufika hapa tuyaweke sawa. Sio, unaelewa vizuri? Yaani sio kwamba wao
Mimi siwezi kuwa sawa na hao kwa sababu hawa huyu kanifanyia ubaya sana. Yaani huyu mwanamke ana roho mbaya sana. Huyu mwanaume ndo kabisa, yaani sitaki hata kuwaona katika macho yangu hawa watu.
wewe mwenyewe unavyoona hapo K2 pamoja na Zulfat sidhani kama wanafahamiana, ila mmoja kufahamiana kwa siku hii ya leo, kuonana uso kwa uso. Lakini pia leo hii ambao wao wamekutana kwa mara ya kwanza ni siku mbaya kwao kwamba wanawatimua. Na inakuwa sio vizuri.
Lazima niwatimue kwa sababu tabia zao mbaya na mbovu.
K2, sio hata nisemeje. Kuna lipi la kwanza kumwambia nili?
Mimi cha kumwambia mdogo wangu, maisha huwa yana mzunguko. Hata maji huwa yakijaa mengi huwa yanapita sehemu ambazo sio sehemu zake. Ila kuna muda anapungua maji yanakuwa kidogo yani kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachokuomba uwe kama maji. Sometimes unajaa, sometimes unafanyaje? Yanapungua yanakuwa kidogo mpaka watu wanafanyaje? Wanatafuta. Kwa hiyo usio unaishi hivyo, usio unaweka kitu moyoni kwa sababu wewe ujiziki, hakuna mwanamke atakayebeba jeneza lako zaidi ya watoto wa kiume. Kwa hiyo leo mfano ndio imetokea hivyo tukio, mimi nikufanyia hivyo. Umeona? Kwa hiyo ipo siku sasa kuna watu wengine watakufanyia zaidi ya hapo. Wewe mwili wako bado mdogo, unaendelea kufanyaje? Kumove, unaenda sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo utakuwa unawekea watu vinyongo tu kama hivi ambavyo sisi unatuwekea hivi. Eti mdogo wangu Sauda.
Sauda, tuhurumie basi. Tumesema muda mrefu hapa nje. Tuna hamu ya kuzungumza na Khalid ndugu yetu kapona. Umenipigia simu kwa furaha sana. Furaha yetu nakatishwa kwa haya mambo kweli?
Mimi nimekupigia simu uje, sijataka hawa waje na ndio maana hamna mtu nilomwambia kati yao wawili.
Kwa mimi nimekurupuka.
Mimi sina maana hiyo.
Sauda.
Ila mimi hawa sitaki kuwaona.
Sauda, hebu turuhusu basi tuingie ndani walau tu kwa leo, kwa sababu nje yenyewe umeona maji kibao, mvua imenyesha, matope kibao. Hebu turuhusu feji tuingie ndani. Leo tu yani fanye kama hadi kama uoni kama usikii. Umeona? Ili tukae tuzungumze kama familia. Japo unaona kuna ubaya ndani ya dadangu huku anamuita nani? Zulfati, Na hivyo yani. Na ndani ya K2 unaona wote ni nini? Ni wabaya kwako. Hilo tatizo lilomkuta kakako pia ni changamoto pia kwako. Yaani kujifunza kuna vitu vingine tu hivyo yani. Kwa hiyo naomba utusamee sisi sote wawili. Umetulizia? Zulu. Zulu tena. Sauda. Sauda. Pokea basi mzigo.
Sawa, ila sitaki kuwaona tena.
Yaani kwamba
Yaani iwe mwanzo na mwisho. Iwe mwanzo na mwisho kuja hapa.
Yaani leo ndio iwe mara ya kwanza na ya mwisho kuja.
Kitu gani kinachoendelea? Mbona mimi nimekaa ndani, yaani nimekaa tu muda wote hapa nasikia mnazozana, mnazozana, huyu kasema hili, kasema nini, kuna nini kwani?
Lakini sisi tulikuwa tunataka kwanza wewe upoe, tusikusumbue sana. Kuna mambo yalikuwa yamejitokeza kipindi cha nyuma, kwa hiyo ndio tunajaribu kuyaweka sawa hapa.
Yaani kila nikikaa moyo wangu muda wote unadunda dunda tu, moyo wangu muda wote unadunda, mapigo yanaenda kasi.
Kwa hivyo tufanye basi tusimchoshe nani Khalid.
Sawa.
Kwa hiyo naturuhusu tuingie.
Ndio.
Basi sawa. Nashukuru kwa hilo. Khalid, tuingie ndani ndugu. Yaani lazima tungekuja kuzungumza na wewe. Ingieni ndani ndugu zangu. Kuweni na amani.
Asante sana.
Zulfat.
Maisha si ndio hayo.
Mambo mazito. Karibu ndani.
Asante.
Yeah.
Khalid za saa hizi. Matumaini unanikumbuka. Pole sana kwa yale.